Sisi wananchi wa Mlimba tunalalamika barabara ni mbovu sana katika hali kama hii hapa jamani. Naomba Mama Samia ukujua tusikize na sisi tuna kilio chetu kama hiki. Barabara ya Mlimba tunataka lami jamani, na sisi tupite juu ya mkeka kidogo. Barabara ina shida. Tuelewe Mama Samia huko ulipo na sisi tusikie kilio chetu.
Toka lini hiyo?
Hii hali toka majuzi unavyoona mheshimiwa.
Kwa hiyo hamna mabasi yanayovuka hapa.
Hapa hamna mabasi, hamna baskeli wala nini. Hapa tunasiri tupata ajira kwa siku hizi mbili, lakini hatupendi ya kupata ajira, usafiri mkubwa mjini 20.
Mnavusha shilingi ngapi bodaboda hapa?
Bodaboda hapa ni shilingi 5,000.
5,000.
Bajaji shilingi 20,000.
20,000 kuvusha.
Wananchi kiukweli adha ni kubwa kwamba hapa barabara yetu imekuwa ni changamoto kwamba hiyo ni barabara kubwa, ukija kuangalia ni inatoka Mlimba mpaka Ifakara na pia inaunganisha mkoa kabisa. Kwa hiyo kama ni raia, naomba tu kwamba waje kutoa ushirikiano hapo ili barabara yetu iweze kuwa salama.
Angalia. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, na kuanzia lini imekatika?
Hiyo ni kuanzia jana.
Kuanzia jana.
Mvua ya jana.
Kwa hiyo hakuna mawasiliano yoyote na hakuna mabasi yanayotoka wala nini hapo.
Hapa ndio, hapa hakuna mabasi wala gari yoyote inayopita hapo kama unavyoona.
Pikipiki mnafaulisha kwa shilingi ngapi hapo?
Pikipiki hapa inavushwa hapo kuna vijana tu wanasaidia hapo, 2,000, 3,000, wanasaidia.
3,000.
Kulinda magari. JKT wale. Ha. Tulia mjomba.
Nishuke.
Hamna wewe.
Hebu siingie huko.